Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين, kwanza kabisa tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kwamba tumeweza kuukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mara kwa mara huwa nikizungumza husema Ramadhani ni neema. Ramadhani ni neema. Kuwapata wazazi wako hali ya kuwa wako hai ni neema. Na swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni neema. Na si kila anayepata neema hujua namna ya kuitumia neema kama hii. Na ndiyo hadithi maarufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipopanda mimbar kidaraja cha kwanza akasema amin, cha pili amin, cha tatu amin. Aliposhuka akaulizwa na masahaba, mbona umesema amina mara tatu ya Rasulullah? Mtume akawaambia kidaraja cha kwanza amenijilia Jibril akanambia yoyote atakayewakuta wazazi wake wako hai au mmoja wao asifanye matendo yatakayokuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Amenambia niseme kwamba mtu huyu amweke mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kisha akanambia niseme amin, na mimi nikaitikia amin. Cha pili akanambia amekalia mbali mtu ambaye ameupata mwezi mtukufu wa Ramadhani na isiwe ni sababu yake yeye kufutiwa madhambi. Akanambia niseme amin, na mimi nikasema amin. Ya tatu nilipopanda akanambia amekalia mbali mtu ambaye utatajwa wewe Muhammad mbele yake na asikuswalie. Sallu ala habibikum. Allahumma salli sallim alayhi wa ala alihi. Akanambia niseme amin, na mimi nikasema amin. Kwa hivyo Waislamu, ndugu zangu, hii ni neema na leo imetutoka. Neema kama hii kuipata mwakani ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kikubwa ambacho kwamba kwanza twamuomba Mwenyezi Mungu ni awe amezipokea ibada zote ambazo kwamba tumezifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na atutunge tunge, atupe umri mwakani tuione Ramadhani nyingine. Na ikiwa hii ndio Ramadhani ya mwisho, ikiwa baada ya Ramadhani hii hatuna Ramadhani nyingine tutakayopambana nayo, basi tumuombeni Mwenyezi Mungu Tusiondoke duniani katika mwaka huu ila tuondoke na kalimatu shahada, kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Waislamu ndugu zangu, kila mwanadamu yuwatafuta umaarufu, kila mwanadamu, na kila mwanadamu huwa ana raha kwa kiasi cha umaarufu wake alionao. Na ndiyo utakuta watu leo wana njia mbalimbali za kuwatafutisha wao umaarufu. Kila mmoja yuabuni mbinu ambayo ataitumia ili aweze kupata umaarufu mbele za watu. Akiingia mahali watu wote wawe wamjua, akienda mahali akizungumza watu wawe ni rahisi kumsikiza. Waislamu ndugu zangu, hamuwaoni wanasiasa mbio wanazokwenda leo? Ukiangalia katika siasa kuna watu wapanga mikakati ya 2022. Kwa nini watu hawa wapanga mikakati ya 2022? Kwa sababu wao wajua kwamba kubakia jina lao ili wawe wana sauti katika jamii ni sharti waupate umaarufu, na umaarufu kwa wao kupatikana ni mpaka ndani ya siasa. Sasa utawaona kuna wanasiasa wengine kazi yao kutukana watu. Utaona wanasiasa wengine kazi yao kupiga kelele, hata kama jambo halina faida yoyote ya kuzungumzwa litazungumzwa. Utaona kila mmoja ana mbinu yake ambayo yuwaitumia, lakini ukiangalia hakika mbinu kama zile zote ni za kumfanya mtu awe mwana maarufu au apate jina popote anapoingia watu wamtambue. Lakini ndugu zangu Waislamu, nataka tutofautishe vitu viwili, na ndio hutuba yetu ya leo. Tutofautishe umaarufu wa duniani na umaarufu wa mbinguni. Tutofautishe umaarufu huu ambao kwamba twautafuta leo na tuangalie umaarufu ambao twautafuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suali ambalo kwamba litakuja, je, yawezekana mtu akawa maarufu mbele ya Mwenyezi Mungu? Naam. Yawezekana ukawa uko ardhini lakini mbingu zote wewe ni maarufu wajulikana na haujakufa bado. Kama ambavyo leo aweza kuwa mwanasiasa yuko Nairobi lakini ni maarufu wajulikana Kenya nzima, pengine na nje ya Kenya. Basi namna hiyo hiyo, ndugu yangu Muislamu, umaarufu wa duniani ni umaarufu ambao hauna kazi ukilinganisha na umaarufu wa kesho akhira, ukilinganisha na umaarufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu ndugu zangu, mwajua kwamba kuna watu hivi leo akilitaka jambo, mathalan akisimama hapa nje akisema mimi siondoki mpaka Mwenyezi Mungu alete mvua. Mwajua kwamba kuna watu kwa umaarufu wao mbinguni, kwa umaarufu wao kwa Mwenyezi Mungu, pale pale aliposimama haondoki mpaka mvua itanyesha. Mwenyezi Mungu yuwaleta mvua kwa sababu ya kumtunga yule mja wake asionekane kuwa ni mrongo. Na ndiyo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, rubba rajulin ash'atha aghbar madfu'in bil abwab law aqsama ala Allahi la abarra. Mtume asema waweza ukamuona mtu ash'ath, mchafu, aghbar, ana vumbi, manyele amemkati mtimu haeleweki. Ukimwangalia viatu alivyovaa kila kimoja kina rangi yake, ukimwangalia nguo alizovaa ni matambara, mkamdharau. Mtume asema madfu'in bil abwab, akija mlangoni kubisha mwamfukuza, mwaona kwamba huyu mtu hafai, kumbe yeye duniani si maarufu. Lakini Mtume asema lau aqsama ala Allahi la abarra, lau ataapa aseme ya Rabbi, niko hapa nataka jambo fulani lifanyike, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalifanya kwa sababu ya kumtunga mja kama yule. Huu ndio maarufu ambao tutaka sisi, na ndiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira. Mtume alayhi salatu wassalam asema, ya'ti ar-rajulu as-saminu al-'azim yawm al-qiyama wala yazinu 'inda Allahi janaha ba'udha. Mtume asema siku ya kiyama aweza akaja mtu mbele ya Mwenyezi Mungu mnene, ana mwili, sura ya nawiri imejaa mafuta. Mtu yule nyinyi mmuona kule duniani kwamba alikuwa ndiye kila kitu. Mtume asema la yazinu inda Allahi janaha ba'udha. Kumbe mtu yule mbele ya Mwenyezi Mungu yeye na ubawa wa mbu, ubawa wa mbu ni mzito kuliko yeye. Lakini duniani tulikuwa tukimwangalia vipi? Tukimwangalia kwamba ni mtu maarufu, ni mtu ambaye kwamba akisema watu wote hujua fulani amesema, ni mtu akiingia mahali watu wote hujua fulani ameingia. Kumbe umaarufu wote ule wa duniani, lakini tukienda mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hana umaarufu wowote. Ukimchukua yeye mzima na ubawa wa mbu ukaweka katika mizani, ubawa wa mbu utakuwa ni mzito kumliko yeye. Sasa umaarufu huu, ndugu zangu watukufu wa Islam, wa duniani peke yake haumtoshi mwanadamu. Mwanadamu lazima ajenge umaarufu mbinguni. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameingia msikitini, aona kuna mwanamke alikuwa akifagia msikiti wa Mtume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kizere kizere. Mtume siku hiyo ameketi msikitini, hamuoni ule wakati anaofagia. Awauliza masahaba, yule bibi mzee anayekuja kufagia msikiti yuko wapi? Masahaba amwambia Mtume, matat ya Rasulullah, jana usiku alikufa, tukaenda tukamzika. Masahaba walimuangalia yule mwanamke kile kizere kwamba ni kidhaifu, kinyonge, kisichojiweza. Wakaona kwamba maadamu amekufa tumwambie Mtume, na shughuli zake nyingi za wahi na za kupeleka dola, waona kwamba wacha tusimsumbue Mtume, tukamzike sisi wenyewe. Wakaenda wakamzika usiku. Sasa wamwambia Mtume, ya Rasulullah, matat, alikufa tukamzika. Mtume alayhi salatu wassalam ataka kuwafahamisha ya kwamba nyinyi mulikuwa mkimwangalia na kazi yake ya kufagia kuwa ni duni, lakini mimi nilikuwa nikimwangalia kuwa ametengeza uhusiano wake na Mola wake. Mtume akawauliza masahaba, afala adhantumuni, mbona hamkunijulisha kwamba amekufa nikaenda nikamswalia? Kisoma katika vitabu hadithi yasema kaannahum sagharu sha'naha, kama kwamba masahaba walimuona, waliona jambo lake ni dogo, wakaona hakuna dharura kumwambia Mtume. Mtume akawaambia, dulluni ala qabriha, nielekezeni kaburi yake iko wapi. Akaonyeshwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda akasimama amswalia mwanamke ambaye ashazikwa. Baada ya swala Mtume akamwombea dua, kisha akasema, inna hadhihi alqubura mamlu'atun dhulmatan wa inna Allaha yunawwiruha alayhim bisalati hadhihi. Haya makaburi yalikuwa yanagiza, lakini kwa hii swala niliyoiswali hapa, Mwenyezi Mungu makaburi yote haya ashayatia nuru. Hivi ndivyo namna Uislamu unavyowaangalia watu, maashira almuslimin, na unavyoyaangalia mambo. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, Uislamu haumwangalii mtu na mavazi, wala haumwangalia mtu na sura, wala Uislamu haumwangalii mtu na kabila yake, wala Uislamu haumwangalii mtu na kimo chake, wala Uislamu haumwangalii mtu na maafa yake kwamba labda ni kiguru au ni kipofu, wala Uislamu haumwangalii mtu kwa jambo lolote. Uislamu wamuangalia Muislamu namna gani ameutengeza moyo wake na Mola wake Jalla Jalalu. Mtume auliza masahaba, ala ukhbirukum bi ahli aljanna, mwataka niwaeleze watu wa peponi nkina nani? Mmoja masahaba wakamwambia Mtume, bala ya Rasulullah, tueleze.
Mtume akasema kullu dhaifin mutadhaaf law aqsama ala Allahi la abarra. Kila ukimuona mtu mnyonge ambaye watu wamdharau, Mtume asema huyo ndiye ambaye ni katika ahlul janna. Kisha Mtume akawauliza, ala akhbirukum bi ahli an-nar, niwaeleza watu wa motoni? Wakamwambia Mtume, naam ya Rasulullah. Mtume akamwambia kullu utullin jawadhin mustakbir, mtu wa peponi ni kila yule ambaye kwamba ajiona yeye ni mkubwa, moyo wake shupavu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyo ni katika watu wa motoni. Mwenyezi Mungu atulinde na moto inshallah. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, wakati wa khilafa yake, kila ukija msafara kutoka Yemen, alikuwa ule msafara akiuliza, wakati wa hija alikuwa akiuliza, afikum Uwais ibn Amir, katika nyinyi kuna mtu aitwa Uwais ibn Amir? Kila mwaka hapati. Mwaka mmoja alipouliza afikum Uwais ibn Amir, akasimama bwana mmoja anchoka choka kwa lugha ya kileo, amevaa haeleweki, mchafu. Akamwambia Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, ana Uwais ibn Amir, mimi ndiye Uwais ibn Amir. Sayyiduna Umar akamvuta kando akamwambia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alinambia baada ya kufa yeye, ukija msafara kutoka Yemen niwe nikiuliza, nikimpata mtu anayeitwa Uwais ibn Amir nimwambie aniombee dua. Anayezungumza maneno haya nani? Ni sahaba wa bwana Mtume Sayyiduna Umar ambaye ameishi na Mtume miaka mingi. Uwais ibn Amir au kwa jina maarufu Uwaisul Qarni ni mtu ambaye hata Mtume hakumuona sallallahu alayhi wasallam. Amesilimu lakini ameishi kwao Yemen kwa sababu mamake ni mtu mzima, akawa yuwaishi yuwamtumikia mamake. Lakini bwana Mtume Muhammad amemtambua na yuko Madina, amwambia Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, ukimpata huyu bwana mwambie akuombee dua. Kisha Mtume akamwambia fa innahu rajulun law aqsama ala Allahi la abarra. Uwaisul Qarni ni mtu lau ataapa Mwenyezi Mungu atamkubalia, na lau ataomba Mwenyezi Mungu atamjibu. Uwais ibn Amir akainua mikono amuombea Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Mwaka wa pili Sayyiduna Umar akauliza tena ule msafara, afikum Uwais ibn Amir, Uwais ibn Amir yuko? Bwana mmoja alikuwa hampendi Uwais, akamwambia tumemwacha huko mchafu mchafu, ratha albaiti, nyumba yake yenyewe haieleweki, nyumba yakaribia kuanguka ya Amir almu'minin. Mtume akamwambia huyu bwana, akamwambia wamzungumza hivyo, lakini ukirudi Yemen mwambie akuombe dua, usiangalie nyumba yake kuwa ni chafu, wala usiangalie mavazi yake kuwa ni matambara. Mtume alinambia mimi Umar, nikimpata Uwais ibn Amir nimwambie aniombee dua. Kwa hivyo na mimi nakuhimiza wewe ukifika ndio kamwambia akuombee dua. Umaarufu wa mbinguni ndugu zangu tuuzungumza huu. Vipi utakuwa maarufu katika mbingu? Vipi utafika daraja ukiinua mikono ukimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuwapokea dua zako? Vipi utafikia wakati ukilitaka jambo Mwenyezi Mungu yuwalifanya kwa sababu yako wewe? Wamekuja mabwana kwa bwana Mtume Muhammad, wamwambia Mtume, ya Rasulullah, Rubayya bintu Nadhri amemvunja dada yetu meno ya mbele, meno manne haya mbele. Wamekosana kumpiga, kumbe bwana mwanamke mwenyewe meno yake mabovu, meno manne ya mbele yametoka. Wamwambia Mtume, tumekuja ya Rasulullah, twataka tuchukue kisasi na sisi tumng'oe Rubayya bintu Nadhri meno yake ya mbele. Mtume akamuita Rubayya. Rubayya ni mwanamke, akamuuliza akamwambia, ni kweli ya Rasulullah, tumetofautiana katika kurushana mikono nikamvunja meno yake ya mbele. Mtume akamwambia, utalipizwa kisasi na wewe tutakuvunja meno ya mbele. Anas ibn Nadhri ambaye ni ndugu yake Rubayya amwambia Mtume, ya Rasulullah, dadangu avunjwe meno.
Kwani ya Rasulullah, hawa hawakubali tuwalipe dia, watuambie wataka kiasi gani tutawalipa. Mtume akawaambia la, maadamu wenyewe wamesema wataka kisasi, dadako ni aketi hapa avunjwe meno yake manne ya mbele. Anas ibn Nadhr ambaye Mtume, la ya Rasulullah, hapingi hukumu ya Mtume, lakini kama yamwambia Mtume, ya Rasulullah, mawasiliano yangu mimi na Mola wangu, nitamuomba Mola wangu azibadilishe nyoyo za hawa, wasahau kumlipiza kisasi dadangu, waseme wataka kiasi gani tuwalipe. Mtume akamwambia pamoja na yote, lakini maadamu amesema wataka kisasi, dadako angolee meno ya mbele. Ghafla wale mabwana amwambia Mtume, ya Rasulullah, hakuna dharura kumng'oa meno, tuko tayari watulipe dia. Mtume akamwambia dia, wale mabwana wakalipa. Kisha Mtume akamwambia Anas ibn Nadhri, amwambia kuna watu hapa duniani wakilishikilia lao mpaka Mwenyezi Mungu atalitimiza, miongoni mwao wewe Anas ibn Nadhri. Watu ambao wakilishikilia lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalitimiza kwa sababu ya kuwatunga. Mtume akamwambia mmoja yao ni wewe, umeshikilia kuwa dadako havunjwi meno, Mwenyezi Mungu amezibadilisha nyoyo za wale mabwana, wamekubali kuchukua dia, dadako hakuvunjwa meno yake ya mbele. Na mifano ndugu zangu watukufu Waislamu, ukiangalia ni mingi, ni mingi, ni mingi ya masahaba ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwazungumza ya kuwa ni watu ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amewafanya wao ni maarufu katika mbingu. Tulipiga mfano wakati fulani ilipoteremka lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab, imeteremshwa usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusomewa na Jibril, Jibril amwambia Mtume, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu akwambia hii sura usimsomee mtu mwingine kwanza, mtu wa kwanza msomee Ubay ibn Ka'b, ndiye mtu wa kwanza anayefaa kuisikia hii sura. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka usiku, hakungojea mpaka asubuhi, usiku akatoka akaenda nyumbani kwa Ubay ibn Ka'b, akagonga mlango. Akifungua anamwambia Mtume, ya Rasulullah, mbona umejisumbua umekuja nyumbani kwangu? Si ungeliniambia mimi nikaja kwako? Mtume akamwambia la, nimeteremshiwa sura na nimeambiwa nisimsomee yoyote, kwanza nikusomee wewe. Hiyo ni amri kutoka kwa Mola Jalla Jalalu. Ubay ibn Ka'b amwambia Mtume, ya Rasulullah, hivi mimi Ubay ibn Ka'b na unyonge wangu huu, Mwenyezi Mungu amenitaja fil malakuti al-a'la ya kwamba hii sura kwanza nisomewe mimi. Mtume amwambia naam, Mwenyezi Mungu amekutaja. Akawa yuwatokwa na machozi huku yuwaisikia lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab ikitoka katika mdomo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Waislamu ndugu zangu, na sisi twaweza kuwa maarufu, lakini umaarufu si wa kuzungumza. Twaweza kuwa maarufu kwa sharti moja, tutengeze mawasiliano yetu na Mola wetu Jalla Jalalu. Tutengezeni mafungamano, ilaka. Tuzisafisheni hizi nyoyo zetu zielekee kwa Mwenyezi Mungu. Na miongoni mwa mambo yanayotengeza mafungamano, mawasiliano kati ya mja na Mola wake ni sunna. Wengi wetu hisi hupigania faradhi. Utamwona mtu akishakumaliza kuswali adhuhuri, akimaliza huyo hata dua wengine hawataki. Sawa, dua usilete, lakini angalau ukiswali rakaa mbili sunna. Leo alhamdulillah tumekamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna baadhi yetu kina sisi baada ya jana kumaliza kufunga Alhamisi hatuna saumu nyingine mpaka Ramadhani ya mwakani. Miezi 11 mtu yuwaweka ndani tu, hakuna hata siku moja ya kwamba wacha leo nifunge nijikurubishe kwa Mola. Sasa haya mambo ya sunna Ambayo sisi huyaona ya kwamba hayana kazi ndiyo yanayotengeza mawasiliano yako na Mola wako. Ndugu zangu, isomeni hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, al-hadith al-Qudsi. Mwenyezi Mungu asema, ma taqarraba ilayya almutaqarribuna bimithli adai maftaradtu alayhim, watu wakitaka kujikurubisha kwangu, Mwenyezi Mungu asema ni wajikurubishe kwa yale mambo niliyowafaradhia. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, mwanadamu haachi kujikurubisha kwangu kwa mambo ya sunna mpaka mwisho nitampenda. Sunna yani kila ukifanya faradhi wafanya sunna. Mtume Mwenyezi Mungu asema itafika mahali Mola atakupenda, na Mola akikupenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Na ndiyo maarufu tunaozungumzia, na ndiyo mafungamano yako wewe na Mola wako. Mwenyezi Mungu akishakupenda, Mwenyezi Mungu asema yeye huwa ndiye sikio lako unalosikia. Yaani kama kwamba wewe wasikia na sikio la Mwenyezi Mungu, waona na macho ya Mwenyezi Mungu, washika na mkono wa Mwenyezi Mungu. Ina maana Mwenyezi Mungu huwa karibu na wewe sana ulitakalo. Wala inistaadha bila uidhanna, akijilinda kwangu ya Rabbi najilinda na jambo fulani, Mwenyezi Mungu asema nitamlinda, na akiniomba jambo nitampa. Kwa hivyo Waislamu, ndugu zangu, alhamdulillah tumekamilisha Ramadhani, lakini masiku yaliyobakia kuanzia Shawwali leo ni haramu kufunga ala al-itlaqi kwa ijma'i ya ulama, lakini kuanzia kesho ndugu zangu tuzitafuteni zile saumu za sunna. Tuna 6 min Shawwali yaanza kesho. Baada ya 6 min Shawwali kuna Alhamisi na Jumatatu. Baada ya hapo kuna al-ayyamul bidh, siku nyeupe. Baada ya hapo kuna masiku yatakuja kesho na kesho kutwa, masiku 10 ya Dhulhijja. Yale mambo tusiyaone ya kwamba hayana umuhimu. Wallahi ukiyafanya watengeza mawasiliano yako na Mola wako Jalla Jalalu, kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Maashara almuslimin, nisichukue muda wenu mrefu, lakini kikubwa ambacho kwamba najihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi ndugu zangu Waislamu ni sisi tujaribu kuyafanya yale mambo ambayo yatajenga majina yetu mbinguni. Chukua mfano kumalizia mazungumzo yetu. Nabii Yunus alayhi salam alipowakimbia jamaa zake akaingia katika tumbo la tewa, tumbo la papa. Ndani ya tumbo la tewa alikuwa akisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kisoma katika vitabu anasema malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sautun ma'rufun min makanin majhul. Ya Rabbi, hii sauti hii ni maarufu, hii sauti mara kwa mara ya kuomba, hii sauti twaijua, si mara ya kwanza kuisikia, lakini mbona yatoka sehemu za mbali sana? Mwenyezi Mungu akamwambia ni mja wangu Yunus alayhi salam. Sasa na sisi ndugu zangu twaweza haya mambo tukayafanya mpaka ikafika kipindi ikawa sauti zetu zajulikana mbinguni na tuko ardhini. Twaweza tukafika mahali majina yetu yatajwa tajwa huko mbinguni na wakati tuko ardhini. Mwasoma hadithi kwa Mwenyezi Mungu akimpenda mja humwambia Jibrili, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Jibrili humpenda, kisha Jibrili huwaita malaika wote akawaambia Mwenyezi Mungu yuampenda fulani, ndio kutajwa huku. Mwenyezi Mungu yuampenda fulani, ameniamrisha nimpende na nyinyi malaika mpendeni. Mtu kama yule akapendwa na Mwenyezi Mungu, akapendwa na Jibrili, akapendwa na malaika wote, kisha katika ardhi akawekewa kabuli. Mwenyezi Mungu inshallah na sisi atujalie tuwe maarufu katika mbingu. Mwenyezi Mungu inshallah atakabal somo zetu. Mwenyezi Mungu apokee ibada zetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.